Umetoa nguo zote umezifua, hizo umemwachia nani? Hizo umemwachia nani? Hebu. Yaani hivi ndo unavyofua? Hizi nguo hata hazitakati. Shika nguo, kazanisha mikono. Fua. Kazanisha mikono. Shenzi wewe. Alafu fua ukimaliza. Nasikia njaa. Nasikia njaa. Uende kule ndani ukachukue pesa, uende sokoni ukanunue chakula uje unipikie. Vyombo vitaka kuoshwa, alafu kule rumuni kwangu. Wapi? Nimekuambia wapi? Rumuni kwangu kufagiliwe, kupigwe deki vizuri. Wasikia? Wanisikia?
Sikia.
We, nikule kumefanyika nini? Nakungoja.
Mbona mpaka sasa bado hujapika chai? Nazungumza na wewe.
Yaani mimi kaka, mimi kuna mambo nataka tuzungumze kama utojali lakini.
Mambo gani?
Yaani wewe kaka, mambo yote ambayo dada anafanya tena unakaa unamsupport mambo ya kijinga kweli.
Tuheshimiane. Usimwite dadangu mjinga. Ama ni venye yuko hapa nyumbani.
Lakini huo ndio ukweli. Na wewe unakaa unamsupport ujinga anaofanya, unanionea tu hapo na
Nakwambia tuheshimiane, dadangu sio mjinga. Ama ni venye ambavyo hayuko hapa nyumbani. Ndio namtusi.
Sawa bana.
Osha vyombo. Ukimaliza nitayarishie chai.
Hivi dada, mimi nataka nikuulize kuhusu maisha ya huyu.
We, kama una cha kusema nyamaza. Sitakunitibua hapa. Na mchana mwenyewe ninashinda vizuri, naamka vizuri, shinde vizuri, malize siku vizuri. Tibua kabisa.
Sawa.
Alafu umenikumbusha. Nikuulize unapanga nini kuhusu future yako?
Kwa Saida,
Manake toka umalize kusoma umejijazia jazia tu humu ndani. Fikiria hata maisha, niambie fikiria nini?
mimi kwa kweli sijafikiria kitu chochote katika maisha yangu.
Nimekumbuka kitu. Hebu angalia huu mzigo. Uonaje?
Yeah, nimeuona.
Ni mzuri huo mzigo, tena ni mzuri sana. Niko na rafiki yangu yuko Nairobi. Nitamuongelesha nione venye tunaweza pata huo mzigo ili nikupee nikufungulie duka huo unauza huo mzigo upate chochote naye.
Kwa kweli dada, naona mzigo siwezi kukataa. Maana ni biashara ambayo pia naweza anza nayo nikapata mtaji hapa na pale. Kama unaweza fika kwa haraka pia itakuwa ni vizuri.
Afadhali kufungulia biashara uangalie maisha yako kuliko kukaa tu na kuchokora chokora simu chokore nini. Maanake kwa usharobaro huo ndugu yangu ulionao. Sioni ukienda college.
Sasa unajua kuna meno bwana. Sasa ameenda kusoma. Na ulikuwa hutaki aende usiku. Si ungemkataza ama hukuwa hapo wakataza. Sasa hakuna shida mapanga tena. Sasa pole kwa habari hapa ndio. Soko kwende kusoma mpaka sasa hivi. Wewe kama umeanza vitabia tabia vyako hivyo.
Sasa silikuwa tumalizia assignment.
Assignment ndio nini? Mimi nilisoma na assignment mimi.
Naona una concentrate na movie hapa. Sawa. Tena umenifahamu kweli.
Ah, bado.
Lakini mimi sijai kuona tangia nikuja hapa. Wewe ni mgeni?
Ah, bila shaka niko hapa kwetu. Kwetu eh. Kwetu kwa dadangu kwetu yani.
Oh. Lakini mimi sijai kuona.
Nipo
Sawa basi. Umenifahamu jina langu?
bado.
Oh, mimi naitwa Johari. Na wewe unaitwa nani?
Lewis.
Lewis. Ah, jina nzuri sana bro. So, vipi unaonaje maisha hapa ndani? Maisha hapa ndani. Vipi unaonaje?
Maisha
Ah, Lewis wetu huyo. Lewis wetu. Aha.
Vipi unaonaje maisha? Hujanijibu swali langu.
mazuri, mazuri yako sawa.
Ah.
Ah, yako sawa. Poa kabisa kabisa.
Basi poa. Poa basi.
Na sijui nikuletee nini?
Ah, niletee tu maji baridi.
Ah, usijali, usijali. Yangu. Huyo nitamsaidia. Wewe umeshakunywa chai? Lewis. Umeshakunywa chai?
Ah, bado.
Oh, sasa uko jikoni pale kwenye kile kikapu kuna 200. Nenda ukachukue yangu ukanunue vitu unywe chai. Vitu vingi unapenda wewe. Sio mimi napenda. Yeah. Lewi wetu.
Ndio nakwenda hiyo. Ah, sawa bro.
Nimetuma dukani kidogo.
Ah, sawa bro.
Lazima tufanye harakati.
Ah, sawa.
Jamani. Vipi babe?
Poa, niambie. Poa. Wah, nikuulize. Uko sawa?
Poa.
Kabisa? Kweli vizuri. Lakini kuna kitu nataka nikuulize.
Vipi? Basi hujanijibu mwanzo, vipi wewe?
Mimi niko sawa pia, nashukuru Mungu. Si unaona venye muonekano wangu uko. Sawa. So, nikuulize kitu pia.
Niulize.
Kuna siku nilikuja ukanifukuza mbele ya kakako. Kwa nini ulifanya hivyo?
Tuachane na nilikuwa na hasira tu.
Nilikuwa na hasira. Lakini baby mimi sikupenda.
Tuachane na hasira basi.
Sikupenda venye ulinifanyia.
Nisamehe, sitarudia tena.
Mimi napenda venye ukinifanyia macho yako. Unanifanya nikuwe huru sana na wewe.
Sitarudia tena, I promise.
I promise. Kabisa.
Aha.
Okay, baby, mimi nataka nikwambie kitu.
Nakusikia sana.
Unajua tokea siku ya kwanza mimi kukuona, umekuwa yani mwanamke mwenye huruma sana na umekuwa mwanamke wa kipekee katika maisha yangu. Kwa sababu umenisaidia mambo mengi.
Ah, Ndembe, ndugu wangu.
Naam dada.
Nilikuwa natoka.
Shikamoo.
Nitakawia kurudi.
Wewe ulikuwa unatoka?
Ah, asante mdogo wangu.
Sawa, nakutakia safari njema.
Haya mdogo wangu.
Niletee vizawadi huko.
Sawa, lazima nikuletee. Nisipokuletea utakuletea nani?
Kwa hiyo kaka. Kwa hiyo dada alikuwa toka.
Ah, narudi.
You look so cute ukiwa hivyo.
Mbona la vizuri.
Alafu wakati mwingi nikiwa na wewe huwa nasikia faraja sana unajua.
Mimi pia nasikia raha.
Uko sure uko na raha?
Kabisa, sure.
Ndio iko wapi?
Mko wapi jamani?
Kweli? Are you sure?
Kabisa.
Basi ni sawa. Nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Yaani nikiwa na wewe, wewe hata sitamani hata nikuache uende. Kweli, kwa sababu muda mwingi ukiondoka huwa nakaa mpweke na boeka.
Jamani. Mbona?
Hivyo tu kama nilivyokuambia. Unajua nimekuzoea sana katika maisha yangu. Kutokea niwe na wewe, ninajihisi kwamba nimepata mwandani wangu, nimepata mtu ambaye anaweza nitunza.
Kumbe na wakati wote hujaniambia, maskini mtoto wa watu.
Unajua kila kitu kina wakati wake na kila jambo lina wakati wake mwafaka kuliwa.
Kuna joto ni pepe kidogo.
Nikupepee.
Kidogo.
Sijai kuambia kwamba mdomo wangu unatosha kukupepea. Acha nikupulize.
Nipulize mwenzio.
Baby. Lakini kuna kitu kimoja nilikuwa nataka kukuambia.
Kitu gani hicho?
Acha kwanza nikae vizuri.
Wewe ngoja mwanzo nisomeshe hilo vizuri. Njoo nikuangalie ukiongea mpenzi wangu.
Nimekuwa na jambo kuhusu Lewis.
Lewis?
Yeah.
Jambo gani la kuhusu Lewis?
Kwa nini usimwambie ukweli kwamba yeye ndio mrithi wa zile mali? Mbona unamficha?
Kumwambia ukweli wewe ndio mrithi. Si wewe bado ni mdogo? Kama huoni.
Lakini kumbuka kwamba zile mali ni zake. Unachomfanyia sio vizuri.
Sikiza, zile mali sio zake peke yake.
Usinibadilikie basi mpenzi wangu, mimi sijasema
Nakuambia kabisa, zile mali sio zake peke yake. Yule hakuwa babake peke yake. Yule pia alikuwa babangu. Kwa hivyo namtetea. Wewe unaona chenye baba alifanya kumwandikishia, alifanya haki?
Ni sawa basi, naomba ujaribu kuongea.
Ha? Alifanya haki? Kwa hivyo
Mpenzi wangu, unavyonifokea sio vizuri. Mimi nimesema tu kwa sababu mimi
si eti nakufokea, nakwambia ukweli. Wewe unaona chenye baba alifanya, alifanya haki. Kwa hivyo yeye ndio mrithi peke yake wa mali, sisi tukose, si ndio?
sio.
Nilikuwa naona watu. Mimi nilikuwa naona ongea kitu cha maana, kumbe ongea upuzi.
Sawa, unaenda wapi? Baby.
Hakuna cha baby wala baby nini. Naondoka.
Hapana, hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Usinisogelee kabisa, naondoka.
Baby.
Hakuna cha baby. Wewe ni msaliti. Wewe ni msaliti. Na ukumbuke kila kitu chenye kiko hapa ndani ya nyumba unajidai nacho huko nje, unatamba nacho, ni pesa yangu.
Ni sawa, naomba unisikize. Vitu vingine unafaa.
Hakuna cha kusikizana. Wewe ni msaliti. Wewe ni msaliti, ni msaliti, sina msaliti sana.
Okay, sawa, naomba kujua kitu kimoja.
Kitu gani? Hakuna kitu chenye tunaweza ongea.
Naomba unisikize. Utatumia usafiri gani?
Hakuna.
Utatumia usafiri gani?
Uko na gari mpaka unaniuliza? Nitatembea na miguu na mikono na kichwa.
Shikamoo dada. Shikamoo.
Wewe.
Mbona niangalia? Hebu mwanzo nisaidie kunitoa hivi viatu. Wewe. Mwanzo nisaidie. Nisaidie kunifungulia viatu vyangu zipo. Vwe. Weka vizuri hicho kiatu ni pesa. Weka, panga kiatu vizuri. We. Panga kiatu vizuri. Nitoe viatu vizuri na furaha. Uchungu usinikatie kiatu. Viatu ndivyo ghali.
Dada.
Nini?
Tokea jana ndo sasa narudi.
Wewe. Unauliza mimi.
Samahani lakini.
Babangu?
Hamna.
Wewe ni mamangu? Oh, wewe aki. Unanitafutia lawama, unanitafutia lawama wewe. Unanitafutia lawama mimi. Ningekopea mkoba uniletee ndani ila unaona utanibia hela yangu.
Bwana vipi?
Poa.
Safi.
Karibu, msaidia nini?
Alikuwa anaulizia huyu dada mwenye nyumba kama yuko.
Yupo, ana shida gani?
Nilikuwa nahitaji kumuona tafadhali.
Wewe nani yake? Mnaitanaje wewe naye? Maana mimi najua dadangu hana rafiki wa kiume.
Ni rafiki yangu tu, ni rafiki yangu.
Unaweza niarifu zaidi, mnajua na kivipi?
Kuna biashara fulani watu tunafanya na yeye tu, hakuna kitu chingine.
Kwa hiyo nimuite. Sawa. Saumu. Saumu. Kuna mgeni wako hapa.
Vipi?
Poa. Nilikuwa nahitaji kukuona kidogo, niko na mazungumzo na wewe.
Kuniona?
Na
Mazungumzo gani?
hatujamalizana ile time hatukumalizana.
Kumalizana vipi? Alafu wewe. Nataka mazungumzo yetu ama mambo yetu yaishie huko, sio hapa kwetu.
Lakini Saumu sio poa.
Nataka tuheshimiane, yaani tuwekeane mipaka. Tuwe na mipaka. Mambo yetu mimi na wewe huko, sio hapa kwa boma letu.
Ungengoja nikajieleza kwanza.
Hakuna cha kujieleza. Shuka.
Tafadhali.
Watu wengine wakija kukuulizia kunihusu, waambie sipo.
Kwani ule nani yako?
Chana naye, mpuzi tu. Lakini nawe vile nimekwambia, watu wengine wakija kuulizia kunihusu waambie sipo.
Mmefanya vizuri kufika kuitikia wito ambao nimewaita. Ningependa kuwashukuru. Mimi nimekuwa wakili wa baba yenu kwa miaka 5. Kwa majina mimi naitwa Eric. Nimekuwa wakili wa marehemu Geoffrey Jozi Morgan kwa muda wa miaka 5 kabla yage dunia. Na kabla yage dunia aliandika waraka ambao ningependa kuwasomea hapa, na aliniambia kwamba endapo Lewis atatimiza miaka 18 nije niwasomee waraka, na ningependa kumshukuru Joha. Na kulingana na ushahidi ambao nimepatiwa na Joha, inaonekana kwamba Lewis alikuwa ishi kwa amani hapa ndani. Wageni wakifika hapa ndio wanapata amani. Na kutokana na maneno ya marehemu Geoffrey Jozi Morgan, alikuwa na maduka mawili na garage moja, nyumba za kupanga 2. Kutokana na maandishi alisema, mwanangu Lewis akikuwa mkubwa ama akitimiza miaka 18 apewe mali hizi. Na Lewis, mpende Ndembe, hiyo ni kaka yako mdogo. Ishini kwa upendo na hekima na busara, maana nyinyi ni madugu. Na kufikia hapo itakuwa nishatimiza kazi ambayo imenileta hapa, na ningependa kuondoka.
Dada, mimi najaribu kufikiria ni wewe binadamu wa design gani? Yaani umekuwa unanitreat kama mnyama, yani unaona kama mimi sifai, unaona sijui unanichukuliaje yani. Katika jengo la marehemu mzazi. Kweli. Unanipigisha deki, nioshe vyombo, yani kama vile yani nimechukua majukumu yote ya mwanamke humu ndani. Ili hali umekaa tu uko hapo. Hivi dunia gani ambayo unaishi, dunia gani ambayo unaishi wewe? Nani mwenye ambao ukimtazama kwa umri ulionao dada wewe atakuelewa katika mambo na ambayo unayafanya?
Sawa. Msamehe. Sometimes sisi binadamu tunakosea, na inafikia wakati ni vizuri kumpatia msamaha.
Ndugu wangu, Mungu wangu, naomba unisamehe mimi. Samehe mdogo wangu. Shetani tu alinipitia mdogo wangu mimi. Samehe mimi mdogo wangu. Ni mdogo wangu. Baba huyu mmoja. Shetani tu alinipitia mdogo wangu. Samehe mimi.